Mtazamaji wa Mashujaa wa Kizazi Kipya, tumekuwa tukizungumza mambo mengi kuhusu safari ya malezi na hasa watoto kupata haki zao, lakini miongoni mwa hao wanaotakiwa kupata haki zao ni wale walemavu, na leo tumeamua kukutana na baadhi ya watu ambao pengine kwa namna moja au nyingine wanaonekana kama walemavu, lakini maisha yao ni ushuhuda tosha kabisa kwamba mtoto anatakiwa kupata haki zake. Lakini wacha tuzungumze nao. Kaka, habari za saizi?
Salama, vipi wewe?
Safi. Wanakuita nani na ni mwanafunzi bila shaka, unasomea nini?
Ya, naitwa Frank Arnold Mnubi, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Iringa, faculty ya uandishi wa habari, mwaka wa kwanza.
Aha, mwaka wa kwanza. Dada hapa?
Jina naitwa Jema Matandala, mwanafunzi wa maendeleo ya jamii mwaka wa pili.
Mwaka wa pili. Ndio, na tunatamani kufahamu kidogo kuhusu maisha yenu, hizi hali ambayo uko nazo Brother Frank, bila shaka ulizaliwa nayo, na ilikuwaje hapa katikati kwenye maisha yako, kwenye kusoma, lakini pia kwenye jamii walivyokuwa wanakuchukulia?
Ya,
Karibu.
nikianza kwenye swala la elimu, hii hali nilionayo, ugumu ulipatikana pale kipindi mama anafundisha. Of course mimi siwezi kuona ubaoni. So, kwa mimi kuona ubaoni ilikuwa changamoto sana kwangu. Na nilikuwa nategemea sana mwenzangu ambao nilikuwa naangalia darasani, mtu ambaye yuko complete kabisa na uwezo, huyo ndio nadili naye na kuwa naye karibu, kwa ananielekeza baada ya mwalimu kumaliza kutufundisha. Ya, jamii kwa inanichukuliaje? Jamii mimi kiukweli pale maisha nyumbani wananichukulia vizuri tu kama mtu wao ambao sina kando kando yoyote. So, ndio hivyo.
Ulikuwa unapata fursa hata za kucheza na watoto wenzio labda?
Ya, fursa za kucheza na wenzangu yani nilikuwa napata sana, sema kuna ile miaka 2009, 2010 kidogo paikuwepo hofu kutokana na mauaji ya albinism. So, kwa hiyo wazazi walikuwa hawataki nitoke nje mara kwa mara. Kwa hiyo ilikuwepo hofu kwa wazazi na familia yangu. Kwa hiyo hakutaka nicheze na watoto mara kwa mara.
Na kwa upande wako dada Jema, ilikuwaje kwa mfano sasa kwenye eneo la elimu, kwa sababu kupata elimu ni sehemu ya haki yako? Karibu.
Elimu kilichokuwa kinanisumbua nyumbani, elimu nimechelewa sana kwanza, kwa sababu umbali wa shule nilikuwa nasoma na mimi nilivyotembea ilikuwa kuna changamoto. Na kingine kilichonishinda kuendana na spidi, kwa mfano kuandika, unashangaa unaandika mwenzako mwalimu ataenda tu kawaida, ila wewe hapo itabidi uende taratibu. Kwa hiyo mwenzako alichokikopi itabidi uombe daftari uandike, hata kama kakopi ni uongo, itabidi ukopi hivyo.
Bila shaka maisha yenu ni ushuhuda mkubwa sana kwa wale ambao wanawatazama, na hasa kwa jinsi ambavyo mmefikia, kwa sababu hiki ni chuo. Bila shaka mna ndoto, lakini kuna wengine ambao wanapitia hali kama za kwenu, na wao pia wana ndoto, lakini shida ni kwamba mitazamo ya jamii na mitazamo kidogo ya baadhi ya wazazi. Mnawashauri nini wazazi na walezi sasa wakipata mtoto mwenye hali kama ya kwenu ya ulemavu wa aina yoyote ile, mnawashauri nini? Karibu.
Ya, mimi nawashauri wazazi kwamba sio kama mtu mwenye ulemavu anakuwa ametaka, ni mipango ya Mungu. So, ukiwa nayo changamoto, wewe jaribu kumtengenezea mazingira ambayo huyo mtoto asijihisi kwamba yeye anatengwa ama ana uthamani kuishi tena duniani. So mpatie haki zote anazozihitaji, kama wale wengine ambao hawana ulemavu wote wanapata haki kwa ufasaha na zenye uhakika. So mlemavu ana haki ya kuwa kiongozi, ana haki ya kupata kila kitu ambacho kinahitajika kwenye yale mahitaji muhimu ya binadamu. Na kwa upande wa elimu hivyo hivyo, mlemavu ana fursa kubwa kwenye swala la elimu. Sasa hivi tunaona kama hapa Tanzania tuna kama mheshimiwa huyu Keisha alikuwa msanii, sasa hivi ni mbunge wa viti maalum yuko pale. Tuangalie Abdalla Pus, sasa hivi ni mabalozi nchi za nje. So kwa sababu ya elimu. Kwa hiyo walemavu sio kwamba hawawezi, wanaweza pia.
Yeah. Upande wako dada, watu wanakusikiliza, wanakutazama pia, mitazamo yao unafikiri unawashauri nini wazazi na walezi juu ya wanapopata mtu mwenye ulemavu, labda mtoto, wengine wanamficha, labda wanamnyima haki yake na vitu kama hivyo? Karibu.
Kwa walezi na wazazi, nataka waondoe zile imani potofu kwamba mtu akizaliwa ana kasoro, wengine wanahisi kama ni mkosi kwenye huo mtaa, sijui nini, hana haki mfano ya kusoma. Kuna wengine si wanafungiwa ndani, tunaona yaani mpaka anazeekea humo ndani hatuwaoni. Kwa hiyo nawashauri walezi na wazazi waone kama binadamu wote ni sawa.
Unatamani kuwa nani?
Mimi kwa kozi ninayosomea nataka kuwa afisa maendeleo.
Afisa maendeleo. Tuna afisa maendeleo hapa brother, unatamani kuwa nani?
Yaani kitu unachokisomea hicho cha uandishi wa habari na kuja kuwa mwandishi wa habari bora kabisa kwa kutokea hapa Tanzania.
Asante sana. Basi ndivyo tunavyohitimisha kutoka hapa Chuo Kikuu cha Iringa, ambapo tumekutana na baadhi ya wenzetu ambao wana hali fulani ya ulemavu, lakini maisha yao yamekuwa ushuhuda na tumeona mafanikio yao, wana ndoto, wamesoma. Mzazi na mlezi unaotusikiliza na kututazama, bila shaka umepata cha kujifunza hapa. Msomeshe mwanao, familia bora, taifa imara.